Akiwa ameandamana na wafuasi wake ambao wamevalia tisheti za nembo ya Team Blue pamoja na naibu wake Doris Petra, Mwendwa aliwasili mbele ya kamati inaendesha zoezi la uchujaji wa waniaji wa viti mbalimbali katika uchaguzi wa mwezi Disemba wa FKF. Pamoja baada ya nyingine ya stakabadhi zake zikikaguliwa na kuidhinisha na wakuu hao, upande wake ukiwa ni macho tu. Nje kwa kitambulisho cha taifa, cheti cha kudhihirisha hana deni la halmashauri ya kutoza ushuru nchini KRA, cheti cha maadili mema na vilevile cheti cha kudhihirisha kwamba hana deni la mkopo wa HELB. Na baada ya kukosekana dosari yoyote, Mwendwa akakabidhiwa cheti huru cha kumpa ruhusa ya kushiriki uchaguzi huo.
Tunasema football 4 years ago ilikuwa kwa deathbed. Kwa deathbed kwa sababu ya mambo mengi sana for previous administrations. Tumekuwa hapa miaka 4 na tumerudisha football ikawa na uhai. Sasa ni wakati tena wa miaka ingine 4 ya kuendelea na hiyo kazi.
Huenda Mwendwa akachaguliwa bila kupingwa Disemba 7 baada ya waniaji wengine wanaompinga katika kiti cha wenyekiti kukosa kuwasilisha stakabadhi zao, ikiwazingatiwa kuwa leo nimekuwa siku ya mwisho. Ili kuwania kiti cha mwenyekiti, mwaniaji afaa kuidhinishwa na matawi 5 kati ya matawi yote 20 ya FKF, ila taarifa zinaelezea kwamba matawi yote 20 tayari yamemuidhinisha Nick Mwendwa kutetea kiti chake, hatua inayowafungia nje wapinzani wake. Hapo pamoja Madaluga la Spoti.